Zangu Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika hadhara ni kubwa sana, hadhara ya kumswalia na kumshashia na kumtukuza Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwapatie zawadi na tuwaombee dua waliotuwekea mambo haya. Lazima tuwaombee dua na tuwapatie zawadi kina Alhabib Sheikh Nuruddin bin Hussein, lazima tumpatie zawadi na mtoto wake Sheikh Mahmud hapa. Ni zawadi gani tutakaowapatia? Zawadi tutaipata kwenye kitabu Hashia ya I'anatu Talibin, juzuu ya 3 ukurasa wa 708, babu sila. Ni zawadi gani tutawapatia hawa? Al-Imam Al-Junaidi anasema maneno haya: man hayya li ajli maulidi ta'aman wa jamaa ikhwanan wa awqada sirajan wa ta'attara wa tajammala ta'ziman limaulidi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasharahu Allah ta'ala ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Tunamwambia Al-Habib As-Sayyid Nuruddin, hasharaka Allahu ma'a an-nabiyyin was-siddiqin, kwa kutuwekea jambo kama hili kubwa sana kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Junaidi ni mwanachuoni mkubwa, na ukitaka kujua kwamba Al-Imam Junaidi ni mwanachuoni mkubwa tena ni walii mkubwa, rudi kwenye kitabu Majmuu al-Fatawa cha Ibn Taymiyyah, juzuu ya 5 ukurasa wa 321. Anasema nini huyu Ibn Taymiyyah akimweleza Al-Imam Junaidi? Anasema wal-Junaid wa amthaluhu min a'immati huda. Al-Imam Junaidi na mfano wake ni katika maimamu walioongoka. Imamu Junaid na Imamu al-Maarufu al-Karhi ni katika maimamu wakubwa walioongoka. Ndio anatuambia haya maneno al-Imam Junaid, man hayya li ajli maulidi ta'am, ni mwenye kuandaa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maulidi ya Mtume, ukapika chakula na ukakusanya umma kama huu leo tuliokusanyika hapa, na tukawasha mataa na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejaa kwenye uwanja kama huu. Kwa nini? Taadhiman limaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ni kwa ajili ya kuyatukuza maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Junaid anasema hasharahu Allah ta'ala ma'a nabiyyin. Mtu kama huyu Mwenyezi Mungu hamwachi hivi hivi, atamfufua pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo zawadi kubwa tunampatia Sheikh Mahmud kwamba haya tuliyoyafanya hapa, umma huu uliokusanya hapa, jaza yako utakuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali umma kama huu unanikumbusha maneno ya Al-Imam Ibn al-Jawzi. Al-Imam Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Al-Milad an-Nabawi li Ibn al-Jawzi ukurasa wa 58, Al-Imam Ibn al-Jawzi ni mwanachuoni wa karne ya 4, anasema maneno haya yafuatayo: wala zala ahlul haramain sharifain wa Misr wal Yaman wal-Sham wa sair bilad al-Arab yahtafiluna bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Jawzi asema hawajawacha watu wa Al-Haramain Sharifain Maka na Madina. Kumbe watu wa Maka na Madina zamani huko nyuma, kwa wakati wa masahaba mpaka tabiina, wote walikuwa siku ya mazazi ya Mtume wanakusanyika wakisherehekea mazazi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujaanza sisi jamani, silsila kama hii tumechukua kwa wema waliopita, wema waliopita. Tena asema wayatasaddaquna bianwai sadaqat, na wanatoa masadaka kwa ajili ya kuadhimisha mahaba.
Bin Muhammad bin Muhammad al-Jazari anasema kwamba walikuwa wakitoka watu wa nyuma, watu wema waliotangulia, wanakwenda kwenye sehemu aliyozaliwa Mtume. Watu Ngobezi iko mtabaruku, wanakwenda kwenye nini? Sehemu ya Mtume. Jamaa, haya tuliyoyafanya tunafuata silsila ile ile. Tumekuja kwa Mtume hapa kama walivyokuwa wema, wakenda pale sehemu aliyozaliwa Mtume, wakisherehekea maulidi ya Mtume pale, tena sherehe kubwa, sherehe ya hali ya juu, wayahtamuna ihtimaman adhima. Kisha anasema nini al-Imam Ibn al-Jawzi? Wayanaluna bidhalika ajran jazilan wa fawzan adhima, na wanapata thawabu kubwa mno. Allahu akbar! Kumbe kukusanyika kwa ajili ya kusherehekea uzao wa Bwana Mtume Muhammad, tunaambiwa na al-Imam Ibn al-Jawzi kwamba wanapata ujira mkubwa wa fawzan adhima, na ndio kufaulu kukubwa. Tumsalie Mtume. Wanaosherehekea mazazi ya Mtume ndio wanaofaulu, ndugu yangu, hakikatan. Wanaosherehekea mazazi ya Mtume ndio wanaofaulu. Unaosema ni bid'a, rudi ukasome baba, rudi ukasome, rudi ukasome tena, Riyadhi au Madina, Allah tena ukasome sana, wewe bado uko nyuma, maulidi si bid'a, Allah Allah, sema yafaa, Ibn Taymiyyah akasema. Jamani, wacheni kusikia maneno ya vichochoroni. Haya ndio maneno ya maulamaa walioshiba elimu. Imamu Ibn al-Jawzi ni mwanachuoni mkubwa, asema wayanaluna bidhalika ajran jazila wa fawzan adhima. Haya ndiyo maneno makubwa. Mambo haya tunayoyafanya hayajaanza leo, ndugu zangu Waislamu, bal al-Imam al-Hafidh al-Iraqi mwenye kitabu Al-Mawlid Sani, Al-Imam Al-Hafidh Al-Iraqi atuambia maneno haya, ndugu zangu, maneno mazuri sana. Na Al-Imam Al-Hafidh Ibn Al-Hajj Al-Maliki, Imam Al-Hafidh Ibn Al-Hajj Al-Maliki kwenye kitabu chake Al-Madkhal juzuu ya kwanza ukurasa wa 221. Tusalie Mtume. Anasema nini huyu Al-Imam Ibn Al-Hajj Al-Maliki, madhhabi ya Imamu Maliki, wanakubali maulidi. Anasema nini? Fakana yajibu an nazdada yawma al-ithnain thani ashara fi Rabii al-awwal min al-ibada wal khairi shukran limaula jalla jalaluhu. Asema jamaa, ni lazima ni nini? Sio sunna, ni lazima tufanyeje? An nazdada yauma al-ithnain, tuzidishe ile siku ya Jumatatu tarehe 12, siku aliyozaliwa nani? Tufanye nini? Alimamu atuambia nini wewe? Min alibada, kufanya ibada nyingi, wal khairi nyingi, tumsalie Mtume sana, tumtaje Mwenyezi Mungu sana. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haya ndiyo tumeambiwa tuyafanye sana leo. Haya ndiyo tumeambiwa tuzidishe tena, tuzidishe sana. Kwa nini? Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema. Neema zote ni za Mwenyezi Mungu. Tizama maneno anayomalizia al-Imam Al-Hajj Al-Maliki, asema wa adhamuha neema, na neema kubwa kushinda zote ni hiyo inakuja hiyo, wa adhamuha neema miladu nabii sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa kushinda zote ni kuzaliwa nani? Ni kusherehekea maulidi ya nani? Ndio neema kubwa ndugu zangu.
Basiri, kwa elimu na ushahidi. Tunafanya mambo kwa elimu na ushahidi. Sisi ndio watu wazuri, ndugu zangu, ndio watu tunaofuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Na wakati unapoitwa ahlu sema alhamdulillah, ituze. Mtu akikuita ahlu tarika, mwambie alhamdulillah, jazakallahu khair. Kwa sababu gani? Wala istaqamu la asqainahum. Neema hiyo. Leo sisi ndio watu wazuri, ndugu zangu Waislamu. Mambo kama haya ni mazuri mno, na haya maulamaa walioyasema hawakuyatoa kwenye vichwa vyao bwana, wameyatoa kwenye Alqur'ani wa Sunna. Aliyotuambia tuwafanye haya tumtukuze Mtume ni Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Soma suratu Al-Fath, sura Al-Fath aya ya 9, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Mwenyezi Mungu asema tumewatumiliza Mtume Muhammad ili mumtukuze, watuaziruhu, tumtukuze. Tumtukuze ni kufanya nini? Hii tuaziruhu maana yake ni nini? Maana ya ta'zir. Tunarudi kwa Imam Al-Hafidh Ibn Jarir At-Tabari. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari anaifasiri aya hii akisema at-ta'zir maana yake nini? Watuaziruhu ay tuadhimuhu. Tukuzeni nani? Tukuzeni nani? Kumtukuza Mtume ni kufanyaje? Tunarudi kwa Imam Al-Hafidh Ismail kwenye kitabu chake Roho al-Bayan, Roho kuna Roho al-Maani ya Imam Al-Alusi wa Roho al-Bayan ya Imam Ismail. Anasema nini? Watuaziruhu, kumtukuza Mtume kufanyaje? Asema amalul maulidi. Kumtukuza Mtume ni kufanya maulidi. Jamaa, yataka tafsiri haya, lakini tukwambia rudi ukasome tena, baba, hujaona wewe. Ndio maana unakuwa mkali, unapiga rudi some. Ukisoma hakuna shida. Tatizo lote hili ni kwamba ni upungufu wa nini? Tatizo lote ni mitihani yote inayotupata ni upungufu tu wa elimu, ndugu zangu Waislamu. Leo tukisoma tutaelewa kwamba aliyotuambia tuyafanye haya ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maswahaba ndio wa kwanza walioyafanya haya. Rudi kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah, Iqtidau Siratul Mustaqim, ukurasa 305. Al-Imam Ibn Taymiyyah anatuelezea haya kwamba maswahaba walikusanyika kukumbuka ujio wa nani? Wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba tena Ansari walikaa jamani, wakasema jamaa, tumepata mtume sisi, neema kubwa tulioletewa na Mungu, neema hii tupate siku tuikumbuke. Kama leo ni Mgombezi Day, hii Mgombezi Day imetoka kwa maswahaba Day. Maswahaba Day ndio maswahaba ni wa kwanza wakakusanyika kwenye nyumba ya Saad, wakakusanyika pale wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wakamtaja Mungu, kisha wakachinja mbuzi. Sunna ya kuchinja mbuzi. Tena ni mambuzi wangapi waliochinja? Rudi kwenye Albidaya wa Nihaya, rudi kwenye Albidaya wa Nihaya. Al-Imam Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir, mwanafunzi wa Sheikh wa Islam Ibn Taymiyyah, kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 13 ukurasa 120. Tuangalie baba. Anasema maneno haya Ibn Kathir. Ibn Kathir anayasifu haya maulidi na mwenye kuyafanya nini? Maulidi anasifu sana. Ibn Kathir anasifu walioweka haya mambo jamani, akisema waliofanya mambo kama haya ni watu wazuri, aliman adilan aqila, ni watu wenye elimu, wenye uadilifu, wenye akili.
Dini ni hii hapa unaiona. Dini ni ile nyingine kule. Sio Mtume. Hiyo kuna vitu lazima tujue ndugu zangu. Tutofautishe kwamba wazee ni dini, hapa kuna dini hapa. Ndio maana wakafaulu fi dunia wal walikuwa na dini ndugu zangu Waislamu. Al-Imam Ibn Kathir asema mbuzi waliochinjwa kwenye maulidi ya nani? Ya Mtume ni mbuzi 5,000. Elfu ngapi? Mbuzi ngapi? Mbuzi ni 5,000. Hawa ni mbuzi peke yake. Dajaja ni wangapi? Kuku 10,000. Kuku ni 10,000 kwa ajili ya nani? Jamani, sisi baada hatujafika hata robo kelele. Ng'ombe tatu nne kelele, ng'ombe 50 ni chinja kwa ajili ya Mtume, 5,000 kuku 10,000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana israfu jamani, mahaba ya Mtume hana israfu. Tumswalieni Mtume, tumsherekeeni Mtume, na inshallah tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie. Wanataqat bihamdihi kullu dabbatin liquraish bisahi al-alsun al-arabiyya. Nataka nimwambie ndugu yangu mtoto wetu Sheikh Muhammad Al-Khatmi hapa kwamba wanataka bihamdihi kullu dabba, ndugu zetu wamtukana Barazanji kwamba ni mushrik, ni mrongo. Jamani, Al-Imam Al-Barazanji ni nani? Huyu ni nani kwanza? Al-Imam Al-Hafidh Jaafar bin Hussein bin Abdul Karim Al-Barazanji alikuwa ni nani huyu ndugu zangu? Kana mufti Shafi'iyya bil Madinati al-Munawwara, fil Madinati al-Munawwara. Alikuwa ni mufti jamani, huyu anayetukana ni mrongo, si kwamba ni mtu mjinga mjinga, mufti wa Madina. Mufti wa Madina ataandika ushirikina. Inna lillahi. Tuchungeni vijana, tuchungeni vijana. Mufti huyo alikuwa ni mtu mkubwa sana, tena sharifu. Sharifu atakuwa mrongo, mjukuu wa Mtume atasema urongo, mjukuu wa Mtume atakuwa mushrik. Wallahi hatari kubwa, na ndio maana lala mkaziona zilizofikia kiti kilitoa maji, kiti kilitoa nini? Mara tena Barazanji, ndugu yangu Waislamu, wanataka bihamdihi. Al-Imamu Barazanji hajasema yeye, kanukuu haya. Kanukuu kwa nani? Rudi kwa Albidaya wa Nihaya ya Al-Imamu Ibn Kathiri, juzuu ya 5 ukurasa wa 300. Msalie Mtume. Yeye ndiye wa kwanza Al-Imamu Ibn Kathiri kayataja haya. Sasa ikiwa ni uongo, kwa nini unamtukana Barazanji wewe kwanza? Barazanji na Ibn Kathir tofauti yao ni miaka 400. Someni haya maneno Ibn Kathir anayasema kabla ya Barazanji kufa. Kwa nini leo hajatukana Ibn Kathir? Huu ni mtihani kubwa. Je, Ibn Kathir ni mushrik? Ibn Kathir ni mrongo? La, la hasha wa kalla, la, la. Tusomeni ndugu zangu Waislamu. Leo haya yapo kwenye Barazanji aliyozungumza, tunayapata kwa Ibn Kathir. Watabasharat wuhushu al-mashariki wal magharibi wajawabu al-bahariya. Haya si ya Barazanji pia kanukuu, rudi kwa al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Muhammad Al-Qastallani kwenye kitabu chake Al-Mawahib al-Ladunniya, ukurasa juzuu ya kwanza ukurasa wa 223. Swalieni Mtume. Watabasharat wuhushu al-mashariki wal magharibi. Ibnu al-Imam al-Barazanji amnukuu al-Imam al-Hafidh aliyosherehesha Sahihi Bukhari, huyo anasema haya maneno watabasarat wuhushu al-mashariki, huyu kasherehesha Sahihi al-Bukhari. Rudi kitabu kinaitwa Irshadu Sari Sharh Sahihi al-Bukhari ya al-Imam Ahmad al-Qastallani, ndio aliyosema haya maneno watabasarat wuhushu al-mashariki wa jawabuha. Haya ndio maneno ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo mambo kama haya Al-Imam Al-Barazanji yeye si wa kwanza kuyasema, ni uchache wa elimu tu wa ndugu yetu watu. Tamwambia arudi tena, arudi ukasome, Uje kama ulivyoambiwa na ndugu yetu, mtoto wetu Said, kuja Mamburui tusomeshe, uje usomeshwe kwa Alhabibi, njoo usome. Ukisoma shida yote itaondoka na utajua haki na Mwenyezi Mungu atakuonyesha haki insha Allah taala. Hapa nitakoma ndugu zangu, kwa sababu kuna wengi wenye